Na pesa tuoni penye inaenda. Barabara ni mbaya, instead of kuziba madimples, instead of kuziba barabara, anatumia ndevu kuziba madimples. Na hizo dimples nilimpatia kura. Ukweli uongo? Instead of kuziba barabara anaziba nini? Kwa kutumia nini? Jamani, hii Nairobi inafaa mnalipishwa between 100, kama ni nyingi sana irudishwe penye ilikuwa 200 shillings. Na inafaa kama ni mtu ambaye ana reason iwe 100 to 150 with some few days in the week iwe free, kwa sababu Nairobi iko na budget ya 42 billion every year. Niliona gavana wetu anasherekea ametengeneza 100 meters road imewekwa lami. 100 meters road. Wacha niwaambie kitu. Hiyo barabara ni around 5 million kuweka lami. Budget ya Nairobi ni 42 billion. Huyu jamaa anajaribu kutuambia nini? Anajaribu kutuambia nini? So ni mtu ambaye ni myang kama sisi. Asifanye watu wasibelieve in youthful leadership. Mimi kama babu najua kulala njaa ni nini kwa sababu nishalala njaa. Kwa hivyo ukiniambia unalala njaa, mimi najua kulala njaa ni nini. Ukiniambia una pesa ya kulipia mtoto shule ya karo ya shule, najua kukosa karo ya shule ni nini. Kwa sababu siku ya kwanza yenye nilikuwa nikienda high school, tuliita guest of honor. Tuliita watu kwa mtaa kule Nyalenda, Kisumu. Guest of honor alikuwa butcher anaitwa Shem. Mimi ndio saizi nampatia pesa kulipia mtoto wake shule. Guest of honor kwa sababu hiyo ndio alikuwa nayo peke yake, alitoa shilingi mia ngapi? Nyumba yetu ilijaa na watu, wengine so moja, wengine 50 bob, 20 na 10. Tuli collect a total of 900 shillings, Kenya shillings, kulipa school fees. Kwa hivyo nikiangalia penye nimetoka, najua nyinyi ambao mko hapa msikufe roho. Kama babu alitoka Nyalenda akafika Nairobi, wewe mwenyewe you can make it wherever you are. Mkenya yeyote can make it wherever they are. Nimeona mpaka students, mpaka wale ambao wamemaliza shule wana commit suicide kwa sababu hakuna kazi, kazi imeenda. At the same time wako frustrated na maisha kwa sababu hakuna pesa. Kuna high cost of living, kuna overtaxation, kuna unemployment, kuna corruption. Wewe kama mwanafunzi, wewe kama Mkenya mwenzangu, usicommit suicide. Do not give up. I know the Almighty God has a reason why you should be living. Fight on, soldier on. Let us see the worst in it together. Wacha sisi wote tuione. Mwishowe sisi wote tunajua siku moja tutakufa. Siku moja nilienda KU pale kwa mchari, nikaona rafiki yangu ako ndani ya sanduku. Nikaona familia yake, bibi, watoto, wazazi. Nikaona jinsi ambavyo waliwachwa, bibi ana kazi, watoto wako primary na high school. Nikafikiria hawa saizi ni uchungu zaidi gani ambayo wanasikia. Na nikajiuliza that siku moja kama ni mimi ambaye nitakuwa nimelala kwenye hiyo sanduku, Wakenya watasema nini juu yangu? Familia yangu watakuwaje? Kwa hivyo Wakenya, ninajua kuna shida, tufunge mishipi. Let's tighten our belt. I know hapa mbele there will be Hope. Where there is no hope, the Almighty God shall create hope. We will not be answerable to leaders. We will be answerable to the Almighty God and to the people who elected us. And we will reach wherever we want to reach, no matter what. Because time is on our side. We have the passion and the energy. We have the intellect to reach there. And we have the strength and we have the Almighty God to reach where? There. Kwa hivyo watu wetu wa online drivers, mimi ni mmoja wenyu. Mimi nataka tuende kwa hii journey pamoja. Mimi sijakuja hapa kukampeni ama kuwauliza kura. Nimekuja hapa kwa sababu najua shida yenu ndio shida zangu, na shida zangu ni shida zenyu. Na mimi nataka niwaombe jambo moja, ikifika 2027 tuanze na Zakayo. When the head is rotten, even the tail is rotten. And you can do it. Adani.